Timu ya taifa tarehe 7 inaingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa kufuzu AFCON 2024. Makasiriko ya Watanzania wengi kuachwa kwa Feisal Salum, Salum Abubakar Sure Boy, Kapombe pamoja na Shabalala. Kwa Kapombe na Shabalala ni kama vile imekuwa kama ni wimbo ambao unajirudia tu. Lakini watu hawa wawili ambao Sure Boy pamoja na Feisal, watu wengi wameenda mbali kusema kwamba kwa nini Sure Boy hakuitwa kwenye timu ya taifa kutokana na ubora wake anaoonyesha kwenye kikosi cha Yanga pamoja na Feisal, ingawa msimu huu kidogo ameanza vibaya kwenye timu yao ya Azam, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana kwenye timu ya taifa. Kwako wewe binafsi, kwa Sure Boy pamoja na Feisal, ilikuwa ni sehemu sahihi ya hawa kuachwa?
Mwalimu wa timu ya taifa anaita timu kutokana na mahitaji ya wakati husika, lakini kutokana na mahitaji ya opponent ambaye anakwenda kukutana naye, lakini kutokana na uhitaji wa mbinu ambazo anakwenda kuzitumia. Haya yote mambo ya msingi ambayo lazima iweze kuzingatiwa, ambayo mtu mwingine ambaye sio mwalimu wa mpira huwezi kuyaona.
Huwezi kuona kwa macho.
Inawezekana plani ya mwalimu kwenye eneo ambalo Sure Boy angetaka kuweza kucheza tayari anahisi sio kwamba ana watu ambao watakwenda kufanya kazi ambayo alikuwa anahitaji. Kwa hiyo na nafasi ziko chache, watu 25 ambao wanakwenda kuwatumia. Watu wengi wapo, lakini unaangalia wale ambao watakwenda kuwa best option kwenye zile nafasi ambazo kuzifanya. Lakini pia kwa upande wa Feisal binafsi naweza kuungana naye mwalimu, kwa sababu Feisal tunafahamu ni miongoni mwa vijana ambao wana vipaji vikubwa sana barani Tanzania, ni wakubwa sana, lakini hajakuwa fiti kwa asilimia hizo ambazo kumfanya pengine tuanze kuzungumzia kuitwa kwake. Kwa hiyo mwalimu anaangalia ni mechi ya mtoano, aliweza kumuita kile ambacho alikuwa na timu, akaweza kucheza mechi nafikiri ya Uganda nyumbani na ugenini, tuweza kuona kile ambacho aliweza kufanya, amekwenda Azam, anaanza kurudi. Kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye ni kama tu anaendelea kusubiria muda, atakuja kurudi pale ambako utimamu wake utakwenda kufikia kwa asilimia 100. Lakini kwa sasa kile kitu ambacho anakifanya hakijafikia hata nusu ya uwezo ambao alionao. Hata kwa mechi za Azam anacheza, huwezi kumuona akimaliza mechi, mwingine amekuwa akitoka, kwa sababu bado anaendelea kumtengeneza, sababu alikuwa amekaa nje muda mrefu bila kucheza. Kwa hiyo inahitaji kuchukua muda. Kwa hiyo naamini baada ya kucheza mechi 10, 15 za ligi, anaweza kaa kwenye kiwango ambacho kweli kikamfanya kila mwalimu aweze kumuona kuweza kuingia. Lakini kwa saizi siamini kama alikuwa ni sehemu sahihi kuweza kuitwa, anatakiwa aendelee kujiimarisha ili arudi kwenye ubora ambao alikuwa nao.
Tanzania tunatakiwa tupate alama moja tu katika mchezo huu. Tunaiona nafasi hiyo ya kupata alama moja kwenda kusonga mbele.
Alama moja ipo, lakini lazima tufanye kazi. Yaani moja iko, tatu zipo, lakini zipo mpaka uweze kuzifanyia kazi. Sio rahisi kutokana na nature ya watu wa Afrika Kaskazini. Tunafahamu ni watu ambao kwa kwenye ardhi zao za nyumbani kwao wanakuwa ni wakatili sana, ni watu ambao hawapendi kufungwa, iwe nyumbani iwe ugenini. Ndio hiyo, kuna wakati mwingine ni tabia. Yaani Waarabu ndio tabia yao. Wao ni washindani, hawapendi kufungwa. Kokote kule hawapendi kufungwa. Kwa hiyo unapokutana na watu kama hao, hata kama akita kwa kikosi cha kwanza, watakuwa ni watu ambao labda ni wale ambao walikuwa hawapati nafasi, bado waamini. Lakini kingine kupoteza katika viwanja vyao nyumbani, watu wamekuwa wakihitaji. Ndio maana kwao mechi zote zinakuwa zinajaa. Yaani watu wao wanapenda mpira na wanapenda furaha. Kwa hiyo hawawezi kujaza watu uwanjani wakawaacha na maumivu. Kwa hiyo kubwa ni mechi ngumu sana kwetu, lakini katika ugumu ndio kuna mafanikio. Kwa hiyo kubwa tuamini kwamba ni mechi ngumu kwenye sehemu ya kati, kwa sababu ni mchezo ambao unahitaji nidhamu ya hali ya juu na kuto kuruhusu mashimo mengi ili Ahly wasiweze kupata nafasi na kuweza kuzitumia.
Wewe binafsi ungeanza na Miquissone?
Hapana, bado hajawa katika utimamu ambao wengi tulikuwa tunatarajia. Ni mchezaji mzuri, tunafahamu amefanya makubwa, lakini anahitaji aweze kupata muda ili kuweza kurudisha ile fitness level yake ambayo alikuwa nayo. Kwa nafikiri ni vema wakaanza watu ambao tayari wapo kwenye utimamu wa 100% ili waweze kwenda kutengeneza uwiano mzuri katikati ya kiwanja.
Sawa, twende upande wa pili. Bernard Morrison bana amesajiliwa FAR Rabat kule, mkataba mwaka mmoja, lakini katika mkataba wake kuna sharti ambalo kidogo wa Tanzania kidogo kama vile tumekuwa na sintofahamu. Morrison sio Mtanzania, tunafahamu hilo, lakini kwa sababu amechezea vilabu vyetu vya Tanzania hapa ni kama vile ameshakuwa jamaa yetu kwa maana moja ama nyingine.
Nyingine.
Amepewa mkataba sharti la kusema kwamba atakaa kambi ya jeshi. Unadhani hii kutokana na nidhamu yake labda, au hii inaita tafsiri gani?
Kwanza nafikiri miongoni mwa wachezaji ambao wana vipaji vikubwa barani Afrika katika soka la ndani, huwezi kuacha kumzungumzia Bernard Morrison. Ana kipaji kikubwa, hilo halina shaka, ni uwazi ambao uko wazi, lakini anakuwa akisakamwa zaidi na tabia zake yeye mwenyewe. Ndio zilimfanya ashindwe kucheza South Africa, ndio zilimfanya aweze kutoka Kongo, na baadaye zikamfanya ashindwe kucheza Tanzania. Kwa sababu Tanzania alikuja, ameweza kukaa Yanga, akaenda Simba, amerudi tena Yanga, lakini kote hakuweza kudumu, na baadaye ilikuwa ni ngumu kwenda sehemu nyingine kutokana na tabia ambazo nyingi zinakuwa zinamuathiri kwenye jukumu lake la msingi. Lakini when it comes kwenye talent, haina shaka ni miongoni mwa wachezaji ambao Wana vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiria Mwalimu Nabi amekaa naye Yanga, anajua uwezo wa Morrison alionao, uwezo wa kuweza kuamua mechi ngumu pale ambako mbinu za mwalimu zinakuwa zimefika mwisho. Unajua kuna wakati zile mbinu za walimu zinakuwa zimefika hatua zimefika mwisho. Kwa hiyo unahitaji uwezo wa mtu mmoja mmoja uweze kwenda kuamua matokeo. Sasa maeneo kama yale, kama unampata Morrison ambaye ana utimamu, ambaye ana utashi wa mpira, anaweza kwenda kukusaidia. Aliwasaidia Simba, aliwasaidia Yanga, ili halina ubishi. Mechi ya Marumo hapa nyumbani ndio alimaliza Simba kipindi kile na Orlando Pirates aliwasaidia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, lakini kwa sababu kubwa ni tabia ambazo yuko nazo. Kwa nafikiri Mwalimu Nabi ameweza kuona, amepima kipi anaweza kwenda kufanya. Okay, unataka kuja kucheza FAR Rabat, umekosa timu, basi njoo, lakini masharti yangu ni 1 2 3 4 5, ili basi naweze kupima, je, anataka kufanya kazi au aendelee kufanya mambo ambayo alikuwa anayafanya. Kwa hiyo nafikiri ni kipimo kizuri ambacho anaweza kwenda kufanya, pengine kenda kikabadilisha tabia ambayo alionayo, na baadaye tukaja kumsikia akiwa katika level kubwa sana. Ni mtu ambaye kama angetulia vizuri, nisingeshangaa kumuona kwenye kikosi cha Ghana akiwa anaitwa, kwa sababu ana kila kitu ambacho soka la kisasa linakuwa linahitaji.
Unadhani kusajiliwa kwa Morrison kwenye kikosi cha FAR Rabat kuna kitu ambacho anaenda kuongeza?
Kama akiwa kwenye utimamu wake wa 100%, no doubt ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambaye ana vitu vingi ambavyo anaweza kwenda kucheza kwenye timu yoyote. Yaani Morrison akiwa kwenye utimamu wake, timu yoyote barani Afrika anacheza. Timu yoyote barani Afrika anacheza akiwa kwenye kiwango. Kwa hiyo kubwa cha kwanza, kazi ya kwanza ni kwenda kutafuta huo utimamu ili baadaye afike kwenye fitness level yake ndio tunazungumzia, ili aweze kufanya hapa tunazungumza. Lakini kama atakwenda kuboteka kama ambavyo mpaka Yanga alikuwa anakaa bench, wao wanacheza Morocco. Kwa hiyo nafikiri Yanga alikuwa anakaa bench si kwa ajili ya uwezo labda ya talent yake alionayo, kutokana na uwezo wake ulishuka, fitness level yake ilipungua, lakini mambo mengi ambayo alikuwa anayafanya nje ya uwanja ndio yakawa yanamfanya ashindwe kuwa sehemu ya kikosi. Kwa binafsi naamini kwamba kama atakwenda kufanya kile ambacho wengi wanatarajia, naamini atakwenda kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kuimbwa kwenye ligi ya Morocco na pengine akaja kupata dili nyingine kubwa kuliko ile ambayo amepata ya FAR Rabat.
Timu ya taifa tarehe 7 inaingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa kufuzu AFCON 2024. Makasiriko ya Watanzania wengi kuachwa kwa Feisal Salum, Salum Abubakar Sure Boy, Kapombe pamoja na Shabalala. Kwa Kapombe na Shabalala ni kama vile imekuwa kama ni wimbo ambao unajirudia tu. Lakini watu hawa wawili ambao Sure Boy pamoja na Feisal, watu wengi wameenda mbali kusema kwamba kwa nini Sure Boy hakuitwa kwenye timu ya taifa kutokana na ubora wake anaoonyesha kwenye kikosi cha Yanga pamoja na Feisal, ingawa msimu huu kidogo ameanza vibaya kwenye timu yao ya Azam, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana kwenye timu ya taifa. Kwako wewe binafsi, kwa Sure Boy pamoja na Feisal, ilikuwa ni sehemu sahihi ya hawa kuachwa?
Mwalimu wa timu ya taifa anaita timu kutokana na mahitaji ya wakati husika, lakini kutokana na mahitaji ya opponent ambaye anakwenda kukutana naye, lakini kutokana na uhitaji wa mbinu ambazo anakwenda kuzitumia. Hayo yote mambo ya msingi ambayo lazima yaweze kuzingatiwa, ambayo mtu mwingine ambaye sio mwalimu wa mpira huwezi kuyaona.
Huwezi kuona kwa macho.
Inawezekana plani ya mwalimu kwenye eneo ambalo Sure Boy angetaka kuweza kucheza tayari anahisi sio ambaye ana watu ambao watakwenda kufanya kazi ambayo alikuwa anahitaji. Kwa hiyo na nafasi ziko chache, watu 25 ambao wanakwenda kuwatumia. Watu wengi wapo, lakini unaangalia wale ambao watakwenda kuwa best option kwenye zile nafasi ambazo kuzifanya. Lakini pia kwa upande wa Feisal binafsi naweza kuungana naye mwalimu, kwa sababu Feisal tunafahamu ni miongoni mwa vijana ambao wana vipaji vikubwa sana bara Tanzania, ni wakubwa sana, lakini hajakuwa fiti kwa asilimia hizo ambazo kumfanya pengine tuanze kuzungumzia kuitwa kwake. Kwa hiyo mwalimu anaangalia ni mechi ya mtoano, aliweza kumuita kule alikuwa na timu, akaweza kucheza mechi ya Uganda nyumbani na ugenini, kuweza kuona kile ambacho aliweza kufanya. Amekwenda Azam, anaanza kurudi. Kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye ni kama tu anaendelea kusubiria muda.